Maiti ilisaliwa katika msikiti wa Ijumaa Kibweni na kuhudhuriwa na mamia ya wananchi. Katika makaburi ya Mwanakwerekwe, baadhi ya viongozi na watu waliowahi kufanya kazi naye wakitoa wasifu wa marehemu Marin wamesifu kazi, uweledi na kuwa mtu aliyejali kazi yake na kuinua waandishi chipukizi.
Kwa Marin kikubwa ni kwamba mbali na sauti aliyokuwa amemjalia Mwenyezi Mungu ya kiutangazaji, alikuwa pia ni mbunifu sana na alikuwa mtafiti sana.
Kijana mwenzetu ambaye ameondoka huku akituachia simanzi, lakini wakati huo huo akituachia historia ya kumkumbuka.
Tutaendelea kama alivyosema mtendaji mkuu wa TBC Dr. Rioba kuenzi kazi aliyofanya.
Marehemu Marin alizaliwa mwaka 1972 katika mtaa wa Kikwajuni na kupata elimu yake ya msingi na sekondari hapa Zanzibar. Marehemu alipitia kada ya ualimu kabla ya kujiunga katika tasnia ya habari hadi mauti yanamkuta.
Mtafutaji na alikuwa mzuri sana katika mambo na alikuwa anaipenda kazi yake.
Marehemu wakati wa uhai wake alifanya kazi nzuri, alifanya kazi vizuri kwa mapenzi makubwa, akiipenda kazi.
Kusema sina zaidi kwa sababu mengi yamekushazungumzwa, isipokuwa kwangu mimi ni kutoa shukurani za dhati.
Mwenyekiti wa bodi ya shirika la utangazaji ZBC kwa niaba ya wafanyakazi anatoa mkono wa rambirambi kwa wafiwa na wafanyakazi wa TBC kwa msiba huo mzito. Naitwa Modi Kipevu, ZBC.